Tume hiyo inaongozwa na Jaji mstaafu Warioba, makamu wake ni Jaji Mkuu mstaafu Augustino Ramadhani na katibu wake ni Bwana Asa Hamad Rashidi na naibu katibu ni Kasmiri Sumbakai.
Leo nimewaiteni wanahabari kutangaza rasmi na kupitia kwenu mwatangazie Watanzania kwamba nimekamilisha wajibu wangu kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba kuhusu hatua ya mwanzo ya kuunda tume hiyo itakayopita kwa wananchi kukusanya maoni yao. Kama ilivyotaka sheria, tumeshauriana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na tumefanya uteuzi wa mwenyekiti na makamu wa mwenyekiti wa tume. Pia nimefanya uteuzi wa wajumbe 30 wa tume, 15 kutoka Tanzania bara na 15 kutoka Zanzibar. Vile vile tumeteua katibu na naibu katibu wa tume hiyo.
Aidha, Mheshimiwa Kikwete amesema amepokea majina zaidi ya 500 lakini isingewezekana kuingiza wote katika tume hiyo.
Hawa tuliowapendekeza wametokana na mapendekezo ya wadau yote kwa ujumla wake, pamoja na kwamba nilikuwa na fursa ile ya kutafuta wengine, lakini bahati nzuri kwa kweli yote yaliyopendekezwa pale yalitosheleza mahitaji. Najua tutakapowatangaza hatukuwaridhisha watu wote, wadau wote, kupata watu wao waliowapendekeza kwenye tume, lakini kubwa ni kwamba wote watapata fursa ya kusikilizwa mambo yao wanayoyataka yawemo kwenye katiba na tume.
Kutoka Tanzania bara ni pamoja na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Profesa Mwesiga Baregu na mkuu wa idara ya sheria wa NCCR Mageuzi Dr. Sengoro Mvungi. Wajumbe wengine ni mkurugenzi wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku, Riziki Mgwali, Richard Limo, John Nkolo, Aliaji Said El Mamri, Jessica Mkuchu, Profesa Palamagamba Kabudi na Humphrey Polepole. Wengine ni Yaya Msulwa, Esther Mkwizu, Maria Kashonda, mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Ali Shaimaa Kwigiri na Mwamtumu Malale. Rais Kikwete aliwataja wajumbe kutoka Zanzibar ni Dr. Salim Mohamed Salim, Fatma Saidi Ali, Omar Shea Musa, Raya Suleiman Yamadi, Awadhi Ali Saidi na Us Hamis Haji. Wengine ni Salma Maulid, Nasri Kamis Mohamed, Simai Mohamed Saidi, Muhammad Yusufu Mshamba. Wengine ni Kibibi Mwinyi Hassani, Suleiman Omar Al, Salama Kombo Ahmed, Abubakari Mohamed Ali na Ali Abdullah Ali Saleh. Baadhi ya wakazi wa jiji wametoa maoni yao kuhusu tume hiyo, ambapo wamesema ni lengo lao kuona haiegemei upande wowote bali haki itendeke na kuweza kupata katiba mpya ya pamoja.
Anavyotuweka hii tume mpya isiwe maslahi kwa watu wengine, unaona, aweke kama wanavyotaka wananchi wengine, iweze kutusaidia kwa maoni ambao wananchi wanachangia asilimia kubwa.